Wakuwa na masenate majority, then unatuambia sasa ati Ruto sasa ndiye anatangazwa rais. Kwa formula gani? Formula ambayo Kibaki alitumia. Alitumia Kivuitu akakufa kama umbwa. The same Kenya Kwanza wametumia Chebukati amekufa kama hana heshima yoyote. Kwa sababu utakuwaje wewe uko na heshima wakati wa Kenya ambao unafaa kuongozwa vizuri wanatabika? Mimi ningependa kuambia Mkenya ya kwamba wewe Mkenya unayetafuta kukuwa chama na IEBC, usipojitadharisha na usipowacha tamaa, ndugu yangu, dada yangu, wewe pia yale ambayo imepata Chebukati, yale imepata nani Kivuitu, yale imepata Issack Hassan itakupata. Baada ya Issack Hassan kukuwa mwenyekiti wa IEBC, amekuwa mlemavu kwa sababu Wakenya walipoteza maisha yao, na hiyo ni mambo watu wanazungumza. Issack Hassan alikuwa mtu ambaye ako na viungo zake zote mzuri, lakini baada ya kuibia Raila Odinga, kwa sababu alikuwa amezoea mambo yao na tamaa yao ya mali, the end of the day, leo hii tunasema ya kwamba Issack Hassan ni mlemavu kwa sababu damu ya Wakenya ilimwagwa kwa wakati uchaguzi, kwa sababu hawataki kukuwa mwaminifu kwenye ofisi. Nasi pia hata Chebukati akikufa, hata kama nimetoa rambirambi langu, lakini sina machungu na siwezi toa machozi. Hata Chebukati imekufa, siwezi toa machozi. Ndiyo, kifo haibishi na kifo haitumi barua ya kwamba nitakuja kuwa mjukuu, lakini siwezi toa machozi, siwezi kasirika ati Chebukati amefariki. Huyu ndio bwana ambaye ametufanya sisi wengi wetu tumebaki viwete. Mimi nimeshikwa wakati uchaguzi huu Chebukati akitangazwa William Ruto. Kwa sababu gani? Utawala mbaya, tamaa ya utajiri na hiyo mali, hata hizo pesa ambayo alipewa hajakula. The end of the day ni marehemu. Marehemu, kuna watu wameuliwa hapa Kenya wanakungoja binguni. Utajibu mashtaka vizuri, utajibu mashtaka vizuri ya kwamba wale wajane, wale watoto, wale wazee ambao wameuliwa, my friend, utajibu vizuri, kwa sababu Wakenya wengi wameuliwa kwa Chebukati. Hizi ni vitu tutatahadharisha ambao wenye wanakuja. Usiweke tamaa mbele, weka Ukenya na uzalendo mbele. Hata sisi kama tungekuwa tumeweka tumbo, sasa tungekuwa tuna support serikali ya Ruto. Na kwa sababu hatujaweka tumbo zetu mbele, tumeweka uzalendo na taifa letu ili tukue na taifa bora. Lakini Chebukati aliweka pesa yenye haijamsaidia. Leo hii ni marehemu. Kwa sababu gani? Tamaa. Ndugu yangu, usiwahi pendeshwa na pesa. Leo hii pesa zote ambaye itazikwa, yale ambayo itabaki itabaki hivyo, lakini yeye kama Chebukati hajaenjoy pesa. Lakini angekuwa ametangaza the right man, saa hii angekuwa mzima na bado angekuwa anatembea. My friend, any person ambaye ameibia Raila Odinga hawezi ishi maisha mazuri. Na hii tunataka kuambia, hawezi. Nilianza na Kivuitu, nikakuja Issack Hassan ni mlemavu, nimekuja kwa Wafula ambaye kipara, saa hii ni marehemu kwa sababu tamaa ya pesa. Ndugu zangu, hata kama kifo ni chungu, lakini kwa hiyo Chebukati tunaweza nunua hata nyama na tununue hata Gilbey's tano tano tukunywe, kwa sababu yale ambayo Chebukati alitufanyia. Hatuwezi kuwa taifa bora ambao wewe mtu unaangalia tumbo yako. Raphael Tuju alisema kwamba Chebukati alienda kwake kwa sababu maslahi ya pesa. Yaani unanunua ushindi ambao Wakenya wamekumpa. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wa IEBC anataka ununue ushindi wako ambao Wakenya wamekupigia kura. People like Chebukati ambao hawezi kuwa kwa kumbukumbu ya taifa ati wao ni heroes. Wao ndio wamechangia taifa kukua mahali wamekuwa. Wao ndio wanachangia taifa letu kukua jinsi ilivyo. Mimi nataka kusema hivi. So long as kifo ni uchungu na ibishi hodi ya kwamba ya Chebukati, Wakenya wengi watapiga sherehe leo hii zaidi. Kwa sababu gani? Tumepitia njia machungu. Kenya hii saa hii kila kitu imesimama kwa sababu gani? Serikali mbovu iliyoletwa na Wafula Chebukati. Serikali mbaya ambayo inadhulumu Wakenya. Aliyechangia na aliyetangaza ni Wafula Chebukati. Ndio maana nasema leo hii Wakenya watapiga sherehe kweli kweli. Kwa sababu gani? Yule ambaye amemletea maisha mbaya ametangulia mbele ya haki. Na bado atatuongoja hadi siku ambayo tutafika kule tumujibishe kweli kweli, ajibu mashtaka ya Wakenya. So mimi nataka kuambia Wakenya, mimi nimekwepo 2007 wakati Kivuitu alisema juu mwenye alishinda. Kwa sababu gani? Alikuwa anahofia maisha yake. Then of the day amekufa. Nimekuwa 2013 tukileta Issack Hassan, mtu ambaye alikuwa na miguu zote, mikono zote sawa, anatembea vizuri. Leo hii Ako kwa wheelchair kwa sababu gani? Tamaa ya pesa ya kutangaza wafisadi ambao wananunua viti, leo hii hawezi tembea kwa sababu gani? Tamaa zile pesa alipewa. Hivi nasema hivyo, hizi ni pigo kwa machozi ya wananchi, si kwa sababu gani? Hizi ni pigo, ni machozi kwa wananchi. Chochote ambacho umefanyia taifa lako mbaya, my friend, utakayolipia kabla ukufe. The same same Mheshimiwa Wafula Chebukati. Chebukati hata si hata leo, Chebukati ilikufa mapema. Walikuwa wanajaribu kuangalia tu kama mambo itakuwa sawa. My friend, we are suffering because of Wafula Chebukati. Taifa imesimama kwa sababu Wafula Chebukati aliweka tumbo mbele. Hiyo tumbo sasa iko wapi? Zinaenda kaburini. Mimi yangu sina tumbo na bado ninaishi kwa sababu nimeweka Kenya mbele kushinda tumbo yangu. Mimi nataka kusema hivi, the only way ambayo tutatengeneza taifa letu tukue taifa bora, ya kwamba mahali imefika, wewe unayotafuta kiti ya IEBC mwaka 2027 ambao utakuwa pale kutangaza mshindi, yule atakayeshinda mtangaza, hata akiweka bunduki kwa kichago, wacha kuue, uende kwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kufanya upuzi ambayo we mwenyewe hautaenjoy kama Wafula Chebukati. Angalia, the only person ambaye amekuja kureward Isaac Hassan ni wale ambao waliibia kura 2013 ambao ni serikali ya Kenya Kwanza. Sio Uhuru alikuwa hakumreward. Unariwardiwa nini? So haya ndiyo bamba ambayo tunazungumuza. Hatuzungumuzi kwa kekejeli. Tunazungumuza kwa sababu taifa letu ina machungu na taifa letu ina safa na taifa letu inaumia kwa sababu gani? Mambo ya viongozi ya IEBC ambayo amefanya taifa letu iko mbaya. Mimi siwezi sema kwamba naona uchungu. Sina uchungu. Sina uchungu. So jambo maana nazungumuza, yule ambaye atakuja kukuwa mwenyekiti wa IEBC, fuata sheria, fuata katiba, tangaza yule mshindi. Lakini tukikaa hivi ati sasa Wafula, watu people like Wafula Chebukati, ati tunasema sasa, my friend, huyu ni mtu ambaye angekufa hata mara milioni 1 kwa sababu hatuoni chungu yoyote. We are suffering because of Wafula. Tamaa. Many people is suffering in Kenya kwa sababu gani? People like Wafula Chebukati, people like Issack Hassan, ambao watu ambao unasikia bado unapewa ati wanakuwa wenyekiti wa nini? Ya IPOA. Sasa kama uchaguzi ndiye alishindwa nayo, sasa IPOA atafanya nini? Ati yeye sasa huyu ndio mtu ambaye ni mwenyekiti wa IPOA. Sasa kama alitunyang'anya, sasa wale maskari tundu wakikuua, ni nani atakuja kutetea huyu mtu ambaye alinyang'anya Wakenya haki yao? Issack Hassan. Sasa ndiye mwenyekiti wa IPOA. But we need to focus. People like Issack Hassan ni watu ambao wanafaa wapelekwe kule Bahari India kwa sababu hawana faida. Mimi namalizia nikiambia Wakenya, tunajua ya kwamba tunatafuta mwenyekiti wa IEBC. Wewe unayotafuta kukuwa mwenyekiti wa IEBC, mfano iko nzuri. Issack Hassan, uliona jinsi alikuwa. Saa hii umeona kivitu. Saa hii tunazungumzia nani? Mzee Kipara, Wafula Chebukati. So we pia ukiweka tamaa, njia ni hiyo hiyo tu ya kukufa na kukuwa mlemavu. Njia ni mbili. Na kwa sababu utasafa, kwa sababu Wakenya wanauliwa wakati uchaguzi kwa sababu tamaa ya wenyekiti ya IEBC. So mimi Wakenya sina uchungu yoyote, kwa sababu leo hii ningekuwa nakula pesa ya Raila Odinga 6,000, girlfriend yangu na mke wangu wote nikikombeni pamoja, ningekuwa maybe kwa nyumba yangu ningekuwa natengeneza around 50,000 in a month. Na saa hii sina chochote. Yale madogo nilikuwa nayo Ruto amenyonya. Na amenyonya kupitia nani? Huyu marehemu ambaye amekufa. So kufa, ungekufa mara milioni 1 kama ni kifo, unakufa unarudi, unakufa unarudi, unakufa unarudi ukikufa. So mimi sina uchungu yote Wafula Chebukati ukikufa. Sioni faida na wametupea hasara. We are suffering because of tamaa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Hey. Haya.
Najaribu kupiga na.